Mimi nishazidiwa tayari bwana. Toka kwenye gari mimi nalalamika bwana, nimezidiwa.
Hichi sicho kilichotuleta.
Mimi naelewa. Mimi nishazidiwa tayari bwana. Njoo basi nileta kidogo basi na wewe.
Akijatuleta hicho bwana.
Fanya haraka haraka na wewe na wewe. Fanya chap chap. Chap chap njoo kwa sana. Chap chap bwana.
Wewe. Hii, mnataka kufanya nini hapo? Mimi nilijua tu nyinyi mtakuwa mna mambo ya ovyo. Sasa nawaambieni, naenda kumwambia kiongozi wenu.
Mbutu, unaona sasa umetuleta huku lengo lako tuue au tuuze? Haya, ona sasa. Grace kashakufa huko. Yote kwa sababu yako. Unaona?
Wewe Mbute, wewe tuleta humu ndani tuue au? Maana mambo ambayo yanatokea humu ndani si. Yaani mpaka nachanganyikiwa. Mbute, kama na lako jambo sema.
Mtamwa. Mtamwa. Umeanza kuwa na mamlaka kunikoromea mimi? Takumwaga ubongo sasa hivi.
Niwe kama mtaka kuniua. Wewe mjomba niue. Kama ulikuwa na lengo lako la kutuua tuue sasa.
Mtamwa, tulia. Acha wenge.
Unanielewa? Takumwaga ubongo sasa hivi kwa unaelewa?
Basi.
Unanielewa? Takuua sasa hivi.
Hebu acheni kugombana. Nyinyi ni viongozi ambao tunawategemea hapa. Huu wakati sio kugombana.
Tusigombane wakati tunazidi kupotea. Alafu najua kitu gani kinatokea huko ndani.
Hii kazi ni ngumu. Inahitaji mioyo ya kijasiri, sio legelege. Na ndio maana wengi wanaogopa kuingia kwenye huu msitu. Kwa sababu wanauelewa. Hivyo msiwe na mioyo legelege. Kazeni. Mwenzetu kashakufa. Hatuna haja ya kumzungumzia tena hapa. Cha msingi tukaeni chini, tupange mipango, tujue tunafanya nini. Na sio kwanza kugombana gombana hapa, haina maana. Sawa sawa.
Hivi nyie mnachukuliaje? Hivi ungejua namna gani tunahangaika kutunza huu msitu, unaweza kuharibisha ovyo hapa. Unawaleta watu hawaeleweki. Sasa angalia sasa mnaenda kuharibu kabisa. Yaani
Kiongozi, samahani. Kwani kuna nini kimetokea?
Sasa wewe unaniuliza tena mimi? Yaani ndio unaniuliza. Waambie si au unaona waambie.
Emi. Nini kimetokea?
Hamna, msamaha.
Msamaha nini?
Shetani alitupitia tu viongozi.
Ina maana Kasanga. Yaani ndio kwanza tumefika. Hatujaanza kitu chochote kile kilichotuleta. Mnaanza kuharibu. Hivi unasahau tumeacha mambo mangapi sisi? Tumeacha mambo mangapi kwa tunakuja huku? Ina maana nyinyi mna mpango wa kutuharibia sisi, si ndio?
Kiongozi, naomba unisamehe mimi kwa ajili ya vijana wangu na kuahidi hili swala halitatokea tena.
Mnachukulia vitu poa poa eh? Mnachukulia vitu poa poa. Najua kabisa nyinyi watu wa mjini mnadharau sana. Yaani hamjali kawaida uzungu mmezoea. Sasa mimi nawaambieni, endeleeni kufanya. Hata mkiamua mnaenda mnajificha, fanyeni. Yaani mngejua kijana leo tunapambana usiku mchana kuombea hii msitu kugombania. Mnafanya vitu vya ovyo. Mnachukulia kawaida.
Najua amekosea, najua amekosea, lakini naomba wasamehe kwa ajili yangu. Nawaombea msamaha. Wasamehe, hawatarudia tena. Sawa kiongozi.
Haina shida. Haina shida nyinyi. Mimi nawasamehe. Haina shida eh. Mambo ya kawaida tu haya.
Naombeni mnisikilize nyinyi. Kuanzia sasa hapa tutaishi kwa sheria. Asiwepo mtu yeyote wa kutoka hapa bila kuaga. Sijui mmenielewa. Naombeni mfuate taratibu na misingi ambayo imewekwa hapa. Haya, wote kaeni chini. Kaeni chini. Kiongozi, hili swala halitatokea tena. Na kuahidi.
Mimi sina cha kuongea tena. Mimi sina cha kuongea kwa sababu wewe ndio watu wako wanajua kwamba ni namna gani na wewe mtajua wenyewe kama watajificha, watafanya, mtajua wao. Wewe ndio umewaleta. Mimi nakujua wewe ndio umewaleta.
Niamini mimi. Hicho kitu hakitatokea tena.
Haya, sawa.
Jamani ndugu zangu, hili swala naombeni lisiwavunje moyo. Pamoja na kuwa mmoja wetu amefariki, kisiwe chanzo chenyewe cha kuwavunja moyo. Natambua tulitoka mjini na kuja kwenye huu msitu kutafuta hazina iliyopo ndani yake. Hivyo basi, naombeni tuweze kuwa wamoja, tushirikiane na kila mmoja wetu tutakapofanikisha ile hazina tutakapoipata, na imani kila mmoja wetu hapa tutakapofika mjini tutakuwa na maisha mazuri, tutamiliki magari, majumba makali ya kifahari. Hamna pesa ambayo inakuja kirahisi rahisi, watu wanapambana. Kila penye mafanikio wako hapakosi changamoto. Naweza nikasema kwenye hii kazi yetu changamoto ni kama hizi. Nadhani kwenye hili naombeni tuweze kuwa wamoja. Sawa sawa. MWAMVULI huo jamaa.
Pepe mama, sijauosha na inauma, we nayo nakuchanganya toka kabisa na mazao mazima. Pepe mama, sijauosha na isinauma, we nayo nakuchanganya ndo kabisa na pagawa mazima. Naye kugombana kugombana.
Wewe unaenda wapi? Tumeambia tubaki hapa, kila shangaa unaondoka, unaenda wapi?
He, na wewe. Kwa hiyo nisitoke hata kubadilisha mazingira. Muda wote nimekaa tu hapa nimechoka. Mimi naenda zangu kupiga picha.
Au sio?
Ndio. Bye.
Haina shida mama eh? Tuondokeni.
Hello guys, jamani, kama mnavyoona niko live. Mazingira kama mnavyoyaona ni mazuri, yanavutia. Hivyo msikose kutap. Thank you, nakupenda pia. Thank you kwa gift, thank you. Tafuta screen sasa, msipoe hivyo. Mnaniboa.
Vipi? Nini wewe?
Jamani, huu msitu uko sawa.
Kuna nini?
Kuna vitu vya kutisha.
Ah, ulikwambia usiende ukawa unaenda kule. Wewe uliambiwa usiende ukajifanya napiga picha eh. Au chuma.
Mimi mzee naogopa.
Tuendeleeni bana.
Jamani, mimi naogopa sana. Hebu chini.
Wewe umekutana nini?
Wewe shoga yangu acha tu. Yaani msitu unavyoonekana haupo salama kabisa, kuna viumbe vya kutisha huko.
Tatizo nawe una kilanga, uliambiwa usiende ukajikuta unajua kupiga picha sana.
Wewe nawe, hebu nige simu yangu kwanza. Haijapasuka kweli? Picha zangu sijui ziko sana maskini.
Ipo kazi.
Picha shoga yangu.
Habari za muda mfupi.
Salama.
Jamani, mimi nadhani tumepumzika vya kutosha, na kiongozi hapa ameshanionyesha njia zote ambazo sisi tutapitia. Kilichobaki ni sisi kuanza ziara ambayo imetuleta huku, na hatutakuwa na muda mwingi wa kupoteza. Najua tumeacha mambo mengine nyumbani, tumekuja huku kwa ajili ya ziara hii. Hivyo naombeni tusikilizane, tuwe watiifu ili tuweze kufanikiwa kwa kile ambacho kimetuleta huku. Na ni muda sahihi wa kuianza kazi, sio muda tena wa kukaa, ni muda wa kunyenyuka na kuanza kufanya kazi ambayo imetuleta. Lameki yuko wapi?
Lameki alienda hivi kujisaidia.
Lakini muda sasa umepita, maana tangu alivyoondoka dakika 15 zimeshapita.
Mtaka kuniambia Lameki tangu alivyoondoka dakika 15 zimeisha?
Hivi unajua mimi nashindwa kuelewa ndugu zangu. Kwani wao mbona wanarahisisha sana vitu yani? Wanachukulia masiala masiala. Pengine labda wao wanajua zaidi, ndio maana mimi nimeamua kuwaacha kwa sababu wewe kiongozi wao ndio unawafahamu zaidi. Hivyo unapaswa kuwaelekeza mambo mengi waweze kuelewa zaidi.
Hivi Lameki anatafuta nini kwenye safari yetu? Mbona kama anataka kuwa chanzo cha kutufelisha? Dakika 15 kukojoa, anakojoa pipa au? Naombeni mnisikilize. Hii safari tunatakiwa tuzunguke kwa pamoja na sio kutengana tengana. Sasa basi, hatuwezi kuzunguka sisi peke yetu bila Lameki. Naombeni tuzunguke, tugawanyike makundi makundi, tumtafute Lameki haraka iwezekanavyo. Kisha tukutane hapa tuanze ziara iliyotuleta. Jamani, tunapoteza muda. Mzungukeni bana, wawili wawili zungukeni hapo mtafute.
Lameki!
Kasanga!
Emi, pole usilie. Lakini mimi nilishaambia kwamba ile eneo sio zuri.
Like mimi mwenyewe nimeshaanza
Kasanga.
Nyamaza.
Jikaze, pole.
Kasanga, unajua katika watu ambao nilikuwa nawaamini kwenye hii safari ni wewe. Lakini cha ajabu sasa, wewe ndio umekuwa mtu wa kwanza kuvunja sheria. Mara ya kwanza Kasanga umefanya kitendo cha kiovu, umefanya kitendo cha kipumbavu. Tumekuvumilia. Sasa hivi muda wa kazi umeanza tena unajipoteza. Ina maana sisi tuache kufanya kilichotuleta, tuanze kukutafuta wewe.
Kiongozi, nilitoka kidogo kwenda kukojoa, lakini nashangaa kwenye kurudi nikapotea. Nashangaa sehemu zote zafanana.
Naomba nisikilize Kasanga. Naomba tufate sheria. Unanipa lawama mimi. Kila muda mimi nimekuwa mtu wa kulaumiwa kwa sababu yako. Kwa nini unafanya hivyo? Nitarajia hivi vitu angefanya watoto wa kike na sio wewe. Nisikilize mwanangu. Tusiharibiane kazi. Tumeacha mambo kibao, tumekuja kutafuta kitu hapa. Iwe mwanzo na mwisho mwanangu. Ikitokea tena mimi nakukataa.
Hamna kiongozi, usifanye hivyo. Hatajirudia tena. Nilipotea tu.
Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Unavyolia hivyo unazidi kumkufuru. Nyamaza. Nyamaza. Nyamaza basi.
Nyie vipi? Mbona unajilizaliza?
Kiongozi, tuliambiwa Kasanga amekufa na huyu ndo aloleta taarifa.
Wewe mbona unawatisha wenzako? Alafu nisikilizeni. Sasa hivi tumeshapoteza muda mwingi sana. Hakuna tulichokifanya toka tumefika hapa. Yote hayo ni kwa sababu ya huyu mpumbavu. Anatuletea uhindi na usharukani kwenye ilipoli. Nimeshamwambia kuanzia sasa hivi hatutakuwa na muda wa kumtafuta yeye, hata akienda kunja, akienda kukojoa atajua yeye mwenyewe. Je, tunaelewana?
Ndio.
Tumepoteza muda mwingi tunamtafuta yeye. Alafu anafanya mazoea sasa. Kilichobaki sasa hivi ni kitu kimoja tu. Tukae tutulie, tumsubiri muongozaji wetu aje atuongoze kwenye safari yetu. Habari ya kutafutana hakuna tena. Mimi nadhani umenielewa na tumeelewana kwa ujumla.
Ndio. Wewe utakufa vibaya wewe.
Yaani kiukweli nimechoka sana, ila sababu ni wewe hapo. Mi nimewaambia, yani tulichokifata huku hatuwezi kukipata, ni bora tu turudi, lakini mnaendelea kuwa wabishi hadi tupate matatizo huku, si ndio? Tuondokeni tu. Ah.
Yaani mimi nimeshawaambia hiyo hazina kupata shida, nyie tondokeni. Wewe huku wamekuja wangapi hawajapata hiyo hazina, tuipate sisi. Wewe angalia mpaka leo tunazunguka tu zuru zuru, hakuna hata mafanikio ya kupata hicho kitu. Mimi nimwambia tondokeni, mwisho tunapotelea huku huku. Nyie wasikilizeni tu hao watu, mimi hata siwaamini mwenzenu. Eti like kama vipi watu tuelekeze njia, si tondoke tu.
Ah, mimi nishachoka. Yaani kama vipi, kama wao hawataki kwenda, sisi tu watuelekeze tu njia kwenda nyumbani, sisi tuondoke zetu. Maana mimi nishachoka, nishachoka kabisa. Ni bora tu nikaangalia biashara nyingine, lakini sio hii. Hata ya picha mimi naingiza hela. Ah.
Jamani, huu sio muda wa kulaumiana. Alafu kumbukeni huku tumekuja kutafuta kitu ambacho kitatuingizia pesa.
Kwa nini mnakata tamaa bado mapema eh? Au mnahitaji kwenda mjini kukaa bila kazi? Mwisho wa siku watu hawaite malaya bure. Kwa hiyo inabidi tujikaze na tupambane ili tukipate hiko kitu tutaingiza pesa kubwa kuliko kwenda kukaa mjini bila kazi yoyote.
Yaani kwa mimi upande wangu, yani bora hata nikawe malaya, sio siri. Yaani bora hata nikipiga vijoti vyangu 10 nimepata hela yangu ya maana, sio kuja huku. Huku hamna hata la maana, muda nilokuja huku mpaka leo ningeingiza shilingi ngapi? Ah, nyie tatizo mnapenda vitu vya mselele. Unadhani utapata hela kwa urahisi? Hazina hela.
Kwa vipi, mbona tunashituana? Shida nini?
Nisikilize. Hicho ni kitu gani ambacho mmekutana nacho?
Kuna mtu tulikutana naye kule, kabeba mtu hapa, anatoka madamu, kabeba na ile nini ile lidude la chuma.
Muona sasa? Ndio yale nilikuwa nazungumza mimi. Kwenye msitu kuna vitu vya ajabu lakini hamkunielewa. Na wa kwanza kunipiga kofi anipiga kofi hapa hivi.
Naombeni mnisikilize jamani. Tambueni sisi huku tumekuja kutafuta mafanikio. Na siku zote mafanikio hayajawahi kuwa mepesi. Hakuna mtu anaweza kapata pesa kwa namna yoyote ile ikawa kirahisi. Kwa hiyo kama mmekutana na kitu cha kutisha, hiyo ni changamoto tu ambayo inajaribu kututisha sisi wote tukate tamaa. Lakini angalieni tumeacha mambo mangapi? Tumeacha vitu vingi kuja huku kwa ajili ya kutafuta mafanikio. Kwa mimi nawaombeni, hicho ambacho mmekutana nacho kisiwe chanzo cha kuwakatisha tamaa. Wenzako wako wapi?
Wenzangu tulipotezana huko, ndo yule mtu alipotokea. Mimi naomba turudi nyumbani.
Hapana. Hilo swala kurudi nyumbani haliwezekani. Kama tutarudi nyumbani, basi tuwe tumefanikiwa. Mimi siwezi nikaacha mambo yangu, nikaacha kila kitu cha kwangu afu nikarudi nyumbani bila kufanikiwa. Nyie nisikilizeni mimi. Na hicho kilichowatokea sio kitu kibaya. Kama kingekuwa kibaya basi kingewazuru. Kimemzuru nani kati yenu?
Naomba turudi nyumbani Lon. Huko hamna, huko tutakufa. Yule alikuwa kabeba mtu kafa.
Msikia, tuliza wengi. Naombeni mnifuate.
Nisaidie kaka, naomba unisaidie. Tumekutana na kiumbe kule kimembeba mtu, naomba unisaidie.
Hivi nyie watu wa mjini mna shida gani? Eh? Au ndo mshaharibu tena huko?
Hapana.
Hivi nyie watu wa mjini mna shida gani? Maana toka umekuja kwenye huu msitu mambo yanazidi kuharibika. Eh? Mbona mimi nimekaa miaka yote kwenye msitu sijawahi kuona changamoto yoyote. Aya, hapo nasema umeona kitu cha ajabu. Umekiona kitu cha ajabu gani? Mimi nimeishi miaka yote sijawahi kuona hata kitu chochote. Nasema umeona kitu cha ajabu. Nyie watu wa mjini nyie mtakuwa na matatizo nyie.
Hamna kakaangu, naomba unisaidie. Ikiwezekana naomba unielekeze njia kwenda nyumbani. Mimi sitaki kukaa huku. Naomba unisaidie.
Yaani nikuelekeze kwenda nyumbani, kwani mlichokifuata huku mmefanikiwa? Mmekipata? Sasa unakimbilia nini nyumbani? Eh? Hakikisheni mnatoka hapo mmefanya mambo yenu yaliyowaleta. Umeona? Na mimi nipo bega kwa bega kuhakikisha mnafanikisha malengo yenu. Umenielewa? Eh?
Hapana, mimi sitaki, naomba unisaidie mimi niondoke.
Haya, nifuate.
Ameniacha peke yangu. Sijui hata ameenda wapi, nimetafuta kila kona haonekani. Nduna! Najuta mimi singekuja huku.
Wewe nini mbona tunastuana?
Nduna, tunakufa. Tunakufa Nduna.
Tunakufaje sasa?
Nimeota ndoto mbaya Nduna. Nimeota kuna jitu la ajabu lilikuwa linanipiga dude kichwani Nduna.
Sikiza Vina, nikwambie, hiyo ni ndoto tu kama ndoto zingine. Kwani uje kuota mpaka ndoto hiyo tu uanze kuogopa?
Naomba tuondoke Nduna. Tuondokeni.
Tuondoke? Twende wapi? Nisikilize wewe, hapa hamna kuondoka. Yaani hapa kuondoka kwetu mpaka tukutane na wenzetu. Yaani hapa tuinuke, tuwatafute wenzetu, tutapokutana nao ndo tutajua tufanye nini. Alafu tunaondokaje kirahisi? Yaani watu tumetoka mbali, tumechoma nauli zetu, tumefika hapa, alafu yani hata kilichotuleta hatujakifanikisha, leo tuondoke? Ah, huo ni utoto Vina unaoleta huo. Sasa nisikilize wewe, hiyo ni ndoto tu. Wewe hapo shusha pumzi, inuka tuondoke.
Vipi tena na wewe? Mbona umekaa hapa chini?
Kiongozi, huu msitu uko salama kabisa. Mimi nachoomba tu turudi nyumbani, maana tulichokutana nacho.
Kwa hiyo unataka kuniambia Emi alichokuambia ni cha ukweli?
Ndiyo kiongozi, tumekutana na mtu amebeba mtu akiwa ameuawa na anatoka damu mdomoni.
Kweli?
Ndiyo kiongozi, mimi sina matani na wewe na siwezi kukudanganya.
Unajua ni kwa nini nakuuliza mara kwa mara? Kwa sababu siku zote ukiwa unatafuta pesa lazima changamoto ukutane nazo, isiwe tu ni maruweruwe ya kutukatisha tamaa. Wewe umehakikisha kweli mtu amekufa?
Ndiyo kiongozi.
Sasa nisikilize, mpaka sasa hivi wenzetu hatujui wako wapi, na hatuwezi kusema tunaondoka tukiwa hatujakamilika. Amina hatujui yuko wapi, Kasanga mwenyewe hatujui yuko wapi, na watu wengine. Kwa cha kuwaomba ni kitu kimoja, hem, tujaribu kuwatafuta wengine wako wapi. Tukishawapata tutajua tunafanyaje. Sawa?
Sawa.
Twendeni.
Dadangu, naomba nisaidie dadangu.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa na wenzangu lakini tumepotezana dadangu. Naomba nisaidie dadangu.
Basi sawa, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia chochote unachokihitaji. Ila nakuomba kitu kimoja tu. Unajua ni mzuri. Yaani mzuri muonekano wako, yani jinsi ulivyo, yani kifua chako. Mimi kwa kweli nimepagawa bwana. Mimi nakupenda.
Ah, dadangu. Naomba nisaidie kwanza dadangu.
Nakuomba please, nakuomba. Yaani hapa nimeboeka. Yaani hapa najisikia. Kiukweli najisikia hivyo. Wewe si mkubwa bwana, unaelewa.
Umenipenda mimi? Kweli?
Nakupenda kweli. Kifua chako na kifua kizuri, yaani na dada lako mtoto wa kiume, kiukweli nakupenda. Fanya hivyo basi.
Unanichanganya wewe.
Sasa sikia, unajua kuwa sio mwenyewe. Nakwenda nyumbani kwetu, mimi hapa kuna wazazi wangu. Sasa hapa sisi tunaelekea wapi?
Sisi mwenyeji hapa, ukitaka huku, ukitaka huku, wewe tu.
Hapa hapa ngombe.
Kibena, nimekaa muda mrefu sasa, kiongozi bado hajarudi. Mimi mwenyewe hapa nimebanwa, acha nikajisaidie.
Hapa uendi kokote. Kama umebanwa, kakojoe pale, alafu urudi hapa.
Acha ujinga wewe. Yaani mimi nikojoe mbele yako? Una akili timamu wewe?
Nimeongea na sitaki kurudia. Nishakwambia kama umebanwa na haja, kajisaidie pale na urudi hapa. Alafu usiniletee mambo meusi, sawa wewe?
Tafuta wa kuwapangia, sio mimi. Pumbavu wewe.
Nenda na ukifa utajua mwenyewe. Yaani watu mnajua kwamba msitu una matatizo lakini bado mnataka tena kujitenga tenga. Utajua mwenyewe bwana, msinichanganye. Vina. Vina, mtoto. Mtoto Vina yule, si mtoto yule. Mtoto kamsaidie.
Nduna, huyu sio mtoto wa kawaida.
Hivi jifikiria hapa msituni hakuna nyumba, hakuna nini, mtoto anatokea wapi?
Sikiliza Vina, nikwambie. Vina ni mtoto wa kike. Sio, umenielewa? Yaani wewe ni mtoto wa kike. Unaweza ukaja ukapata mtoto wako na wewe akakosa msaada. Alafu inawezekana yule amepoteana na wazazi wake, walikuja kama tulivyokuja sisi.
Nduna, sikubaliani na wewe hata kidogo. Huu msitu ni mkubwa. Na alafu ujiulizi mtoto ametokea wapi? Hapana. Tena usimshike kabisa huyo mtoto.
Vina, acha ujinga bwana, acha roho mbaya. Hiyo roho yako hiyo mbaya iache huko kote tulipotoka. Huku tulipokuja huku sisi wenyewe tunahitaji msaada. Kama tunavyohitaji sisi msaada, basi na yule mtoto inabidi tumsaidie bwana. Sikia bwana, wewe kama hutaki kwenda kumsaidia mimi naenda. Wewe bwana, kama
Nduna, usimshike huyo mtoto, nakuomba usimshike huyo mtoto. Nduna, Nduna usimshike.
Kiongozi, kuna vitu vinaendelea, binafsi mimi sivielewi. Vijana wangu wamekuwa kila mmoja anakuja na mashtaka yake. Wanasema kwamba kwenye huu msitu kuna vitu vya kutisha. Tena wameenda mbali, wanasema kwamba hicho kitu kinaua watu. Sasa mimi nashindwa kuelewa, huu msitu uko salama kweli kiongozi?
Unajua, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Vijana wako wanadai kwamba huu msitu haupo sawa, si ndio hivyo? Unaweza kuniambia toka wamekuja kuna mtu yeyote ambaye amefariki humu ndani?
Hapana, hakuna mtu ambaye amekufa. Lakini mpaka sasa hivi vijana wangu wenyewe wamesambaana. Na kila ninayebahatika kukutana naye ananiambia kwamba kuna vitu vya kutisha. Ndio maana nikaona nikuulize wewe, kwa sababu wewe ndio mwenyeji wetu. Na kama kiongozi kuna vitu vya kutisha au vitu vya ajabu kwenye huu msitu, tafadhali naomba usinifiche. Maana unaona watu niliokuja nao wote hapa ni watoto wa watu. Kwa hiyo kama kuna vitu vyovyote vile vya kutisha kiongozi, niambie nirudishe watoto wa watu wakiwa salama, wasije wakazulika.
Labda mimi nikutoe hofu. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja kiongozi. Hawa vijana wako hawajazoea mazingira ya porini. Umeona? Sasa wanachokosea kitu kimoja, wanasambaana. Wakishasambaana kwenye kujikusanya sasa, wakati wa kurudi wanapotea. Wakishapotea basi ndo hiyo kupagawa, kuchanganyikiwa, ndo yanatokea sasa mambo ya kutafutana mara hivi, huyu anarudi anasema hiki. Lakini msitu upo vizuri kabisa. Labda kama kuna mambo ambao wao wanaenda kinyume na jinsi ambavyo msitu wetu unahitaji, labda hivyo, lakini msitu wetu hauna shida huu, hauna mambo yoyote ya kutisha ya kusema labda kuna namna gani ya. Mimi siamini sana katika hilo.
Sawa, mimi naendelea kukuamini wewe kwa sababu yote kwa yote wewe ndio unatupokea hapa, tunapaswa kukusikiliza. Lakini pia vijana wangu tangu wamefika hapa bado hawajapata chakula wala hawajapumzika. Mimi nadhani ni muda sahihi wa kuwakusanya ili tuende kambini tukapumzike kwanza, waoge, wapumzike.
Mimi nafikiri hilo ndio jambo lilikuwa la kujadili sasa, la kuzungumza kwamba watu wamechoka, wapate sehemu ya kupumzika, wapumzike. Yaani ndio vitu ambavyo tungeongea mimi na wewe. Lakini haya mambo mengine haya nafikiri hayana shida. Yaani cha msingi ni kwamba wapate sehemu ya kupumzika, wapumzike. Na nafikiri wameenjoy sana kwenye msitu.
Kiongozi,
Huyu sio mtu mzuri huyu. Huyu ndo anatuua huyu.